Wa wilaya, lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tanga, mkuu watu wa mkoa pia wa Arusha, tuko naye kwa kazi kubwa nzuri. Lakini sasa naomba wananchi tujiandae kuanzia sasa. Kaya hizi ambazo zipo tayari kuhamia Msomera kwa hiari zitakuwa zinaanza kuingia kwa ajili ya maendeleo endelevu ya maisha yao. Kama tunavyofahamu, haiwezekani wakaendelea kukaa Ngorongoro. Sasa hivi kuna swala la wanyama, namna gani ya kukabiliana na wanyama na kadhalika. Kwa hiyo swala la serikali kuamua kuwahamishia Msomera ni jambo kwanza linalostahili pongezi, lakini pia huku wanakohamia tumeshaandaa, kuna nyumba, kuna shule, kuna masuala ya huduma za afya na kadhalika. Kwa hiyo tunawashukuru sana ndugu zetu wa Handeni, Msomera na mkoa mzima wa Tanga, lakini sasa wale ambao wako tayari wanaanza kuingia mara moja. Kwa hiyo tunaomba tuwapokee, tushirikiane nao na kadhalika. Asante. Hili zoezi ni endelevu na wapo wale ambao wako tayari kuondoka kwa hiari, na tumesema tunaanza na hiari, na kama unavyofahamu hapa tuna nyumba 100, lakini baada ya nyumba 100 zinaongezeka nyumba zingine ngapi? 400. Maanake kuna timu nyingine ambayo inaendelea kuhamia hapa. Kwa hiyo sisi tunaendelea na maandalizi hayo kuhakikisha kwamba eneo lile hatimaye linalindwa kwa ajili ya masuala ya uhifadhi hatimaye, kwa sababu hivi sasa kumekuwa na mijadala kuhusiana na swala zima la wanyama. Kwa hiyo ni wakati mwafaka sasa kuhakikisha kwamba hizi changamoto za wanyama, maeneo yale yenye wanyama, basi wananchi wanapata eneo, hususan hawa kutoka Ngorongoro wanahamia hapa Handeni, wapate maisha bora, maisha mazuri, hakuna changamoto ya wanyama waharibifu, hakuna changamoto ya wanyama wakali. Kwa hiyo tunawashukuruni sana, tunaendelea na hizo jitihada. Kwa hiyo kuna timu nyingine tena zinaendelea kuja mara tutakapomaliza nyumba 400, tena kuna nyingine zitakuja.